Hodi. Hodi.
Isho, kumbe mlango uko wazi.
Wewe mbona ndani kwa watu mdogo wangu unaingia kama nini huu? Utakuja kutoa mwizi bure huko ndani ujue.
Basi tuondoke.
Twende bana wewe.
Sasa ondoka. Tajiri. Mheshimiwa. Ashikamoo mheshimiwa.
Marhaba.
Tomo.
Marhaba.
Shikamoo baba. Baba.
Mimi sina mtoto mtaa wote huu.
Huyo sio baba yetu.
Ila wanafanana.
Ni wakina nani kwanza, naomba tufahamiane, mnajihusisha na nini mtaani hapa?
Sisi ni wasanii, wana talenti.
Sasa bulazo, usijielezee sana, usijielezee sana, usizunguke. Bwana, sisi tuna vipaji, sisi tunaimba.
Ah, mnaimba. Ah.
Tunaimba.
Yeah, of course.
Okay.
Yeah, of course.
Tukasikia wewe mtoto ya ng'ombe unasaidia PDG, mtoto ya ng'ombe Chesco. Yaani Chesco msomi PDG, mtoto ya ng'ombe mla mashudu.
Chesco? Chesco msomi. Hapo sasa ulipomalizia neno mla mashudu. Ah, nitawasaidia nyinyi.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Yaani nitawasaidia mpaka mshangae.
Asante baba, asante sana.
Yaani nitawasaidia.
Asante sana.
Hebu naomba niwasikie sasa kama kweli mnaimba, you have got such kind of a talent, you know? Ni nini mnachokifanya?
Sasa mheshimiwa, sisi kama tulivyokuambia, sisi watoto wa familia hii moja, yani baba mmoja, mama mmoja.
Yani hajakuelezea vizuri. Like a father, like a son.
Like father?
Like a son.
Like son, okay.
Exactly.
Exactly, yeah.
Sasa kwa hiyo pale nyumbani tukikaaga mheshimiwa, huwaga tunaandika nyimbo zetu kwa pamoja, tunashauriana. Kwa hiyo hapo nikamwambia tumuimbie mheshimiwa nyimbo gani ambayo itamkonga roho yake, itamfurahisha.
Yeah, okay.
Tukapata tukuimbie hii kitu hapa. Kama kuna kosa unisamee, mi mwanadamu njirekebishe, basi nyumbani na uleje, zile tofauti tuzimalize.
You. Eyo yo.
Alafu sasa hapa tukimaliza hivi tunasema PDG.
Mwenye pesa yake.
PDG mla mashudu.
Chesco?
Chesco msomi PDG, mtoto ya ng'ombe mla mashudu.
PDG
Mashudu.
Mashudu.
Ah, nyinyi nawasaidia.
anakula mashudu.
Na nitawasaidia mpaka mshangae.
Asante mheshimiwa, asante mheshimiwa.
Nyie, yani nitawasaidia mpaka
Tashukuru sana.
Ubarikiwe sana.
mshangae. Na kwa hiyo tabia ya kuimba nyimbo zenu, yani jina langu mnaliweka mule.
Tashukuru sana.
Ah, kuna kijana mwenzenu nimewahi msaidia, yani mpaka nakufa. Ah, mimi naendelea kumsaidia tu.
Mheshimiwa, tunashukuru sana.
Mimi
Kweli.
Na roho nzuri sana.
nitawasaidia nyie.
Tumepata.
Yaani acha.
Afu nilikwambia
Sana ni
Acha.
Tumepata. Tunashukuru sana mheshimiwa.
Naomba niwafahamu hata maji. Wewe jina lako kwanza hii ni nini?
Hii ni nywele hii mheshimiwa, nywele. Si unajua sisi wasanii katika kujibrand, kutengeneza muonekano.
Ah, branding.
ndio
Ah, you speak about branding.
Ili tujitofautishe sisi. Brand, yes.
tunaenda na fasheni, fasheni
Fashion.
Fashion.
Fashionist.
ya.
Fashionist.
Yes, fashion.
Sasa
Na
Kama hujamalizia. Mimi na miezi miwili na wiki mbili kama na siku sita.
si.
Wiki sita, sita. Kusema ukweli nimezunguka Dar nzima. Nimetembea huko kote mpaka nilipotoka. Mpaka kufika hapa. Kusema kweli sija kumwona mtu akivaa suti.
Hakuna.
Sija muona mtu aliyevaa suti.
Exactly. Exactly.
Unasikia?
Exactly.
Sijawahi ona.
Na ulichosema ni sahihi.
Ndio.
Umtaa wote msomi niko peke yangu. Na serikali inanitegemea kweli kweli.
Ni wewe tu baba.
Tufahamiane hata majina sasa. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Jina Sasa mheshimiwa, hata kwa jina pia twende kwa makamu kwa sababu mimi niko kaka yao hawa vijana.
Ah, kwenye familia yenu sasa.
Mimi ndo kaka yao.
Wewe ndo mkubwa. Na huyu?
Sasa huyo alafu ndo last born.
Ah, huyu Huyu ndo
Wa pili. last born.
Second born. Second born.
Second born. What are you talking about?
Last born, last born.
Ah, last born.
Last born, last born.
Okay, sawa sawa.
Fanana.
Sawa sawa.
Mheshimiwa. Sasa mimi naitwa Big Boy Jackson.
Big boy?
Jackson, Jackson. Big.
Wasanii mna majina mazuri sana.
Nashukuru sana mheshimiwa.
Kweli. Kama mimi.
Big Boy Jackson.
Jackson.
Hapo?
Kama mimi ujue.
Ah, no. Tunaanza, umesema wewe ni mtoto wa pili eh? It's okay.
Sasa mimi hapa kama unavyoniona, mimi ni wa pili kwenye familia yetu. Naitwa MK Jackson.
MK lazima uvute.
Jackson. Jackson.
Wasanii
Ah, okay.
ni Jackson, Jackson.
Jackson.
Yes.
Jackson.
Okay. Yes. Last born.
Handsome boy. Kwa kweli wazazi wako walikuzaa kama mtoto wa mwisho. Sasa ni wakati wako. Karibu tukusikie. Okay.
Yo, wananiita Chris Brown, aka Usher Raymond, yo aka Dangote, aka wananiita Mo Dewji, Mo Dewji, aka Nebut, Big Money, Fashionista, the only one on in Africa and Europe, UK, aka Boston Boy. You know what? Wananijua kama vile niko hote. Mimi ndo Koffi Olomide aka Michael Jackson. Nina sheki kama vile na miuno kama vile Koffi Olomide wa mtoto wote namweka kwenye kihule. Ho, yeah. Unasema nini vile? Ukitaka kuniweza sema nikusaidie mimi.
I say stop. What is? Hii ni nini?
Baba, why? Sasa mheshimiwa, mimi naona huyu kwa vile Michael Jackson mwache.
Out!
Mheshimiwa, huyu bwana ni mgonjwa, ni msahaulifu na mgonjwa wa kumbukumbu. Ndio maana tunataka tukwambie tukasahau tu. Ukimshtua huyu mtu anashtuka, akishtuka akili inapotea, anahama. Sasa tukashindwa tu kukuelezea mheshimiwa, kwa hiyo tusamee sana. Kwa vile tumechelewa kukwambia.
Sasa bosi, tusikilize sisi hapa. Huyu ni Chris Brown, sisi hapa ndio Jackson. Huyu mtu tusikilize sisi.
Au sisi Jackson.
I say out!
Au
Siwezi kukaa na mitambo hapa.
Kwani nimefanyaje jamani?
Sasa wewe, nilikwambia siku nyingine tutakuwa tunakuacha nyumbani, unatuharibia sana wewe.
Sana.
Wewe naye ndo kila siku unatuharibia sisi mipango yetu kwa kusahau sahau kwako.
Ni ugonjwa wako ya kusahau, tutakuwa tunakuacha nyumbani.
Siwezi nikakaa na mitambo. I say out!
Wewe.
Tutakuwa tunakuacha nyumbani, subiri.
Huwezi ukaja hapa bwana. Hebu twende, ushatuharibia, tusamee nini hapa, nataka kufanya nini hapa sisi bwana. Na ukienda leo nyumbani hamna kudai chakula.
Kwani sile?
Auli. Wewe unatuharibia sisi mambo yetu hapa.
Kickman, Mo Dewji, Koffi Olomide, Usher Raymond, eh? Michael Jackson. Unajua unanisikia?